Twende kazi.
Okay, sasa kuna taarifa niliiona. Taarifa kwa hiyo nakabidi niifuatilie. Sasa sisi kazi ya mji huwa hatuna kazi, niifuatilie.
Mzee wa Zanta. Mm.
Lakini nilipoifuatilia, watu waache kupotosha watu. Lile jambo halikuhusiana na uongozi. Lile jambo lilihusiana na viongozi wa matawi. Sio, umeelewa vizuri? Utanielewa tu hapa hapa kama nilio mahakamani.
Mhm.
Yaani ile jambo haijahusiana na viongozi. Mpaka ikisema viongozi wa viongozi wenyewe, mabig viongozi wala haijahusiana nao. Lile jambo lilihusiana na viongozi wa matawi. Wale waliondoka hapa na viongozi wao wa hapa wamerudi vizuri tu, hapakuwa na shaka yote. Lakini wale waliokutana nao, maana kuna watu waliungana nao walitokea kuna mji kidogo huko, wale sasa safari yao ilikuwa inahusiana na viongozi wao wa matawi.
Mm.
Viongozi wao wa matawi wao walichukua pesa ya usafiri, wakachukua na pesa ya viingilio. Lakini usafiri wa kwenda na kurudi na viingilio vya uwanjani na mpaka hela za hoteli. Walitoa zile gharama, watu wakatoa. Cha ajabu kufika kule sasa, si katokea tena Dodo, unajua tena President akatangaza kwamba kila alikuja hapa free Kitonga.
Mm. Kwa Sadala.
Sasa wale waliotoka mkoa mwingine sasa kwenda kule, kuna bei walitoa ya kiingilio, ndipo walipoanza kushikana nao masharti, bwana tunataka mtee wetu wa kiingilio.
Mtee.
Sababu tulitoa humu mtee katika dola 1500 kuna 100 ya kiingilio kwa watu wameshikana nao mashati.
Irudi irudi.
Viongozi wao. Viongozi kabisa walichukulia. Sasa tena kule kuna watu na kwenye msafara wa mamba na kenge na kosekani.
Mm.
Ikabidi penyeza kama labda lakini viongozi wa matawi ndio waliambia watu, watu wakatoa mpunga. Kufika pale pia kumbe na mpunga nyewe watu wametoa kamili, na madereva wakaambiwa kwanza chukueni kwanza tai nusu ya kwenda, afu tutazungumza hiyo, tutazungumza sasa.
Mm-mm.
Wale sasa jamani, safari shamaliza, ushindi tushapata, sasa tena mbona hatuchomoki? Kumbe watu huko tayari. Jamani, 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 msichukue majukumu mkiwa myawezi. Hivi unajua kuteseka umbali wa nchi za watu. Tuulize sisi ambao tunasafiri safiri. Wewe nikakuacha mimi Dodoma tunaanza kuchanganyikiwa. Japokuwa nauli na ni shilingi 35,000.
Nasir atalia.
Usiniambie huko mpaka utoboe kule upasue ukagongee manini inakuwaje?
Na mikoa.
Hebu wekeni kidogo mambo yawe katika udhibiti mzuri. Kwa kiongozi bora, hakikisha mtu anachokitoa kiendane na huduma yake anakuwa na kuipata. So mtu anaambia safari dola 1000 au dola 900, afu kumbe wewe momo una plan na yeye katika 900 yake upate dola 500 yote uchukue wewe, 400 ndo haiko hivyo.
Kona kona.
Haiko hivyo sababu mwisho wa siku ili huu ndo mwanzo mmeanzisha wa hizi safari. Siku mtakwenda Maangola huko. Yes. Kuna Maangola, kuna Misri. Lazima wajiandae hivyo kiakili.
Mm.
Kuna South Africa. Lazima sasa itakuwaje haya mambo?
Pakubwa.
Kwa hiyo mnapoandaa mambo yenu jamani, andaeni katika njia ziko proper, sio Kiingereza tu, ambazo zina msingi zaidi ili haya mambo yasije kutokea kwa viongozi wakubwa. Ndio hivyo, nataka niweke sawa tu leo.
Sawa. Asante sana Momo.
Kwamba haya, asante sana.
Mzee wa Kudere.
Haya, mimi haya.
Inafuata International Volley. Ahmed Abdallah yupo humu ndani kwa ajili ya kulitekeleza hilo.
Inafuata nini?
International Volley. International Volley.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Wamepigwa ngapi? Tatu.
Asante sana. Asante.
Tatu.
Watasema kwa nini waliingia Champions League? Mpaka waseme.
Europa inawauma sana.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.